Mkuu wa chuo cha uandishi wa habari na utangazaji cha Wapo Media Institute kilichopo Jogoo Mbezi Beach karibu na Wapo Radio FM anapenda kuwatangazia nafasi za masomo katika ngazi ya Basic Technician Certificate in Journalism na Diploma in Journalism. Chuo cha Wapo Media ni chuo halali kimesajiliwa na NACTVET kwa namba BTP mkwaju 151 mkwaju P. Sifa za kujiunga na chuo kwa ngazi ya cheti katika uandishi wa habari: mwombaji awe amehitimu elimu ya kidato cha 4 na mwenye ufaulu wa alama D4 na kuendelea, isipokuwa kwa masomo ya dini. Kwa ngazi ya Diploma in Journalism, mwombaji awe amehitimu kidato cha 6 na mwenye ufaulu wa principal pass 1 au awe amehitimu ngazi ya cheti katika chuo kinachotambuliwa na serikali. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0787 550 539 au 0713 550 539. Wai, nafasi ni chache, wote mnakaribishwa. Wapo Media
Habari za kwako?
Salama.
Mambo yakoje?
Poa.
Ehe, umechangamka, uko vizuri?
Jenereta bwana.
Ukimwambia mtu mambo yako poa, ujue uko vizuri. Sasa hebu tuambie mara baada ya kufika chuoni vitu ambavyo umevipata na wakaribisha watu wengine pia kuja katika chuo hiki bora kabisa.
Shukrani ndugu mtangazaji, mimi ni Brigita Aaron, natokea katika chuo cha Wapo Media Institute.
Ndio. Naam.
Toka nimefika chuo nimeona mabadiliko makubwa. Kwanza nimeona sauti yangu imebadilika katika tasnia swala zima.
Wamekuchezesha vizuri.
Wamechezesha.
Toni ile wameweka vizuri, au sio? Ndio.
Toni ipo, si unaisikia mwenyewe.
Naisikia kwa mbali inakuja. Kuna mmoja alikuwa amekuja baada ya kuwa mtangazaji, ukimsikiliza katulia kwenye gazeti wewe. Tutakupa na uhariri.
Sauti hairuhusu.
Kwa hiyo unawaambia nini watu ambao wanabidi waje sasa kushiriki hapa?
Mimi nawaambia waje, kama mzazi upo nyumbani unajua kabisa una binti yako na kijana wako, aje hapa Wapo Media Institute.
Ndio. Okay.
Hata kama hajui chochote, lakini hapa wapo walimu wabobevu na wengine kama Sir Chris alivyosema hapa, wengine wamefundishwa wako hapa hapa.
Naam.
Kwao aje tu, asimkatie tamaa mwanae.
Simkatie tamaa, huwezi jua atakuwa nani, au sio?
Asimkatie tamaa. Hawezi jua atakuwa nani, labda atakuwa generator.
Asante sana, asante sana. Bwana, tunasonga mbele sasa, tutakuwa tunahitimisha na dada yetu hapa. Jitambulishe kwa majina yako.
Mimi ni Warda Msham.
Warda Msham, ndio?
Nipo semista ya kwanza, nasoma kozi ya uandishi wa habari kwa ngazi ya cheti.
Ndio. Ndio. Sasa unawaambia nini wasikilizaji ambao kuna wanafunzi wengi wanakusikiliza kwa sasa?
Mimi cha kuwashauri wanafunzi wote ambao wapo majumbani kwao ambao wana ndoto ya kuwa waandishi wa habari waje katika chuo cha Wapo Media Institute, ambapo wakija hapa watapata kozi wataweza kujifunza kozi ya uandishi wa habari.
Ndio.
Wakitoka hapa watakuwa waandishi wa habari ambao ni wakubwa, kwa sababu chuo hiki kinatoa mafunzo ya uandishi wa habari kwa vitendo, kiasi cha kwamba wakitoka hapa watakuwa waandishi wa habari wabobevu sana.
Na wewe vipindi ambavyo unavipenda sana
Mimi napenda vipindi vya kijamii.
vya kijamii, sio vile vya mipasho. Unajua kuna watu
Hapana. Hapana.
acha kabisa, ehe.
Napenda vya kijamii.
Wewe una weledi, unaonekana una weledi maadili.
Ndio.
Basi asante sana.
Haya.
Tuna.